Mwa wadau wakubwa na viongozi wakubwa ambao kwa tafasiri ya karibu na ya mbali kabisa ni mmoja katika watu ambao wamehusika kusafirisha wajumbe kutoka sehemu mbalimbali na kupitia treni ya SGR. Sasa nini ambacho unaweza ukakisema katika miaka ambayo amekaa Mheshimiwa Rais na yale ambayo ameyafanya mpaka kufikia mkutano huu wa leo?
Ya, kwanza ni heshima kubwa sisi kusafirisha wajumbe wa mkutano mkuu, ni biashara kwetu, lakini vile ni heshima kubwa sana na inatupa publicity kubwa ambao wanasema ni ya bure, kwa sababu wajumbe wanapokuja pale obvious watu nchi nzima wana pay attention. Kwa hiyo sisi ni publicity nzuri sana. Umezungumzia kuhusu tangia tumekuja hapa, lakini yaliyofanyika ndani ya miaka hii minne. Kwanza ni jambo la heshima sana tulipo Mheshimiwa Rais kupitishwa leo na mkutano mkuu wa taifa kwa maazimio ya bila kumunya kwamba ndio atakuwa mgombea wetu 2025, na kwa maana ya huku Tanzania, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa maana ya Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia sana sisi watendaji. Ujue kazi zote ambazo zilikuwa zinaonyeshwa pale, aidha wanaonyesha barabara watazungumzia TANROADS, wakionyesha bandari wanazungumzia TPA, wakionyesha reli ni TRC, wakionyesha Bwawa Nyerere ni TANESCO. Lakini tuna wizara zetu vile vile. Kwa mfano sisi tuko chini ya wizara ya uchukuzi, tuna waziri wetu Profesa Mbarawa, lakini tuna Profesa Kiarara ambaye ndio katibu wetu. Kwa hiyo structure ya nini? Kwa hiyo sisi tumeona ni kitu cha fahari sana unapomwona bosi wako kwamba kazi ambazo alikuwa akiwaelekeza mnazisimamia, watu wameona jambo kubwa sana kiasi kwamba kinampa tiketi ya kusema kwamba huyu mtu anatufaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama watendaji tunakuwa proud na jambo hilo, na ni haki yake Mheshimiwa Rais. Ukiangalia katika upande wa reli tu ambao ni sekta ndogo, mambo ambayo yamefanyika ni mambo makubwa sana. Unajua wakati anaingia alikuta kipande viwili na kipande cha mwisho kilikuwa sio asilimia 50, na sasa tunazungumzia treni reli ambayo treni imeshachukua zaidi ya watu milioni 1.5. Kwa unaweza ukaona kwamba amemalizia, lakini kaanza na vipande vingine. Una ujenzi ambao unazungumza sasa hivi ni kutoka Makutupora Kigoma, kutoka Makutupora mpaka Mwanza. Na sasa hivi hivi karibuni tutaanza ujenzi wa kutoka Uvinza kwenda Msongati. Sehemu zote kuna wakandarasi. Kwa ni kitu kimoja kikubwa sana katika taifa letu, na ndio mradi mkubwa katika taifa letu, ndio mradi ambao umebeba kwa ukubwa sana. Ipo mradi mingine kama Bwawa Nyerere, si barabara nini, ndege, lakini mradi wa SGR ni mradi mkubwa sana na umefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kuanza kwa reli ile si kwamba umetoka kwa bahati mbaya, kwa sababu ya maelekezo yake na commitment, kwa sababu tunahitaji fedha, anatafuta pesa, lakini vile vile kuna maelekezo ya serikali kila wakati anataka tumefika wapi. Nafikiri mara ya mwisho ulisikia akasema tunataka mwezi huu wa saba mwishoni tuwe tumeshaanza, na kweli mwaka jana mwezi wa saba tulikuwa tumeshaanza. Kwa hiyo ndio maana ya leadership hiyo. Kwa hiyo walichokiona wajumbe wa mkutano mkuu wamekiona katika tafasiri sahihi ya maana kiongozi, maana yake ni kazi. Kazi ndio sio kupiga mdomo tu. Kazi zile ndio zijieleze umefanya nini. Yes.
Naam, kwenye documentary ambayo ilikuwa inaonyeshwa, nafikiri moja ya mazungumzo ilikuwa faida ya bilioni takriban 30 kama siko nimekosea.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, unaonaje kuanzia hapo faida ambayo ilipatikana hapo mbele, macho yako yanaonaje?
Ya, kwanza hayo ni makusanyo, kwamba tumekusanya pesa kiasi gani. Kitu ambacho naweza nikawaambia Watanzania ni kwamba reli ya abiria ni huduma. Abiria ni huduma. Lakini reli ambayo itatuingizia pesa na mapesa yote matino ninayozungumza yakarudi ni mizigo. Lakini vivyo feasibility yetu study ujue ni kwamba ni Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Mwanza. Na sasa hivi tuko katikati ya safari yetu. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Na hivi karibuni umeona tumepokea tena mabehewa kama 260 na nje ya mabehewa 1430. Kwa hiyo tunakokwenda tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa hasa kwa upande wa kwamba watu wamesafiri zaidi ya milioni 1 na ndani ya muda mfupi sana. Na ukiangalia average maana yake ni kwamba kwa siku tunasafirisha kati ya watu 7,000 mpaka 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwamko mkubwa, lakini jambo ambalo kizungumza na Watanzania wengi, ujio wa SGR umebadilisha kila kitu kuhusu usafiri tunavyo perceive.
Umebadilisha kila kitu. Mtu anatumia masaa 10, unatumia masaa 3.5 umeshafika Dar es Salaam. Kwa nauli ambayo ni very affordable, bei ya kawaida kabisa. Imebadilisha namna ambayo unaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na naamini hata tutakapoanza sasa reli ya mizigo itakuwa kitu kingine. Subiri, utaona. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante.
Na jambo jingine, wanasema kwamba katika maendeleo mmoja anaweza kupata faida na mwingine atapata hasara. Wako ambao wanalalamika ujio wa treni ya mwendokasi, wao hawafanyi biashara, watu wa mabasi. Wewe kama mtendaji mkuu katika TRC, nini ambalo unaweza ukawaambia wafanyabiashara ambao wanalalamika kuhusiana na jambo hilo?
Transformation obviously huwa ina shake the norm, yani inaleta uncomfort kwa sababu inaondoa namna ambavyo umezoea kuviona vitu. Yale mazoea nafikiri ndio yanayofanya mtu alalamike, lakini baadaye ni kama vile ukikuta ndege wamekaa kwenye ndege labda wako 10 wamekaa kwenye kamba, ukaitikisa kamba wataruka, wakirudi watarudi kwenye kamba, lakini wanaweza wasirudi katika walivyokuwa wamejipanga mwanzo. Ndio hivyo transformation project kubwa zinazokuja zina shake norm ile, lakini baadaye mambo dasi kiseto, kila mmoja ataona kwamba ni neema ambayo ya kila mmoja anaipata. Najua unazungumzia da watu wa mabasi, unazungumzia watu wa malori. Reli ina complement na mabasi, reli ina complement na malori, kwa sababu kuna swali moja ujiulize tu, malori mengi kwa mfano ya Scania yanatoka wapi? Mengi yanatoka UK, si ndio hivyo? Ambao tunanunua ya mtumba hata mapya yanatoka kule, au Volvo zinatoka Sweden, au ma truck mengi sasa hivi yawe ya mizigo, yawe ya mchanga, mambo ya ujenzi yanatoka China. Lakini nchi zinazozitaja ndizo zenye reli imara zaidi kuliko nchi nyingine zote. Wana survive vipi? Kwa sababu hizi tunategemeana. Hii nafikiri ni kitu ambacho kimepita tu, watu wakawa misleaded na wakaamini hicho kitu. Lakini kama nilivyosema, transformation zinapokuja zina shake the normal. Hamwezi kuwa position the same. Lazima zinawasogeza kidogo. Mambo yakija kutulia, kila mmoja atafaidika na ile. Mtu wa truck, kwa sababu mtu wa truck hatujaja kumuondolea mzigo, atatumia reli ile, na maana yake akifika kwa mfano Isaka ataweka, atatoa mzigo wake, ataweka pale, atapeleka Kigali. Maana yake gari lake sasa litadumu kwa miaka mingi. Kama ilikuwa liishi miaka 20, inaweza kuishi miaka 40. Maintenance za kuwa chini, lakini margin yake vile vile ya transport itaongezeka sana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, neema itakuwa kwa kila mmoja. Yes. Asante.
Swali la mwisho kiongozi wangu, mara nyingi safari za ujenzi ambao umefanyika ni wa kiwango cha juu sana.
Yeah. Ndio.
Lakini ukitazama hii station ya Rais Samia hapa, ukitoka kuja huku mjini, katikati hapa kuna kuwa na giza sana, hasa kwa watu ambao wanaofika usiku na wengine wanaosafiri alfajiri kwenda Dar es Salaam na Morogoro na sehemu nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe kama mtendaji mkuu na kiongozi wa shirika, nini ambacho unaweza, mimi nimefanya uchunguzi nimegundua hilo, macho yangu yalipita yakaona, sasa nikasema ni share na wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Iko kiza ambacho kinatokea kwenye hilo eneo kutoka pale station kuja huku mpaka mjini.
Ndio. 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 Ndio.
Nini kitu ambacho unaweza ukakifanya, labda kuweka mataa ili mradi kwamba barabara ifanane kama vile barabara ambayo watu wanavyokwenda airport, kwa sababu kituo kikubwa na station imegharamiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ukifika kwenye kituo chenyewe unaona inavyong'aa, lakini ukija huku barabarani giza ni totoro.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kukifanya wewe ili
Ya, kitu ambacho nafikiri kwa sababu umezungumza swala la kuwekaji wa taa kwenye barabara ni authorities zingine kwa maana ya halmashauri. Nafikiri ni kitu ambacho acha nikichukue kwa sababu sisi ukifika kwenye station yetu tumeweka taa kila mara. Ukifika ni peupe, iwe ni saa 8, saa 5, saa 6. Lakini obviously sisi kama wateja wetu vivyo lazima tuwe na concern kwamba wanapotoka pale wanapitaje. Kwa mimi ningeomba hili nilichukue kwa sababu sio kila jambo unaloulizwa unatakiwa ulijibu tu. Ningeomba nilichukue tulifanyie kazi na especially na mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma. Tutaona namna ya kusaidiana kuhakikisha kwamba watu wanapotoka kule basi hata wanakopita kuna fanana na walikotoka. Yes.
Basi mimi nakushukuru sana babangu, na Mwenyezi Mungu akubariki sana na kazi njema.
Asante, asante, asante. Amina, amina, amina.
Naendelea kukuombea umsaidie Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi, basi tuendelee kuona maendeleo zaidi na zaidi katika masuala ya usafirishaji.
Amina. Amina. Amina, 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 amina.
Nakushukuru sana baba.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante, asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.